Sana pia. Na mimi pia nilikuwa mlevi sana. Nilikuwa nikilewa na mamangu mdogo ambaye hajaokoka alikuja hapa siku moja na akaacha kunini kuja kanisani. Hakika wapendwa, mimi nilikuwa napenda disco matanga. Ile disco matanga mimi nilikuwa napenda. Mahali kokote itakapopigwa mimi lazima nifike. Na nikifika mahali kule tumebeba tembo yetu. Tulikuwa na vijana wengine wakitoka Kalima Upepo. Tulikuwa tukienda na wao wanatupitia pale kwetu Kikiomo. Hakika wapendwa, mimi kufikia wakati huu mpaka nimesimama mahali hapa ni uwezo wa Mungu. Maana nilikuwa mtu mwingine mbaya sana. Mimi nilikuwa sijui kuvuta bangi, lakini ule mamangu mdogo nilikuwa nashikana naye ndo alikuwa ni mfasi wa hiyo bangi na wale vijana. Siku moja kulikuwa na matanga pale Majaoni pale kwa Rastas, kuna rasta nyingine zilikuja kuzikwa pale, mwili ukapelekwa Ulaya. Hakika hiyo siku ndio ni siku yangu ya kwanza ya kuvuta bangi, nilikuwa sijui. Yule mamangu mdogo alinipatia kipisi cha bangi, akanambia vuta. Nilivuta tu moshi moja hivi, nikaanza kukohoa. Nilikohoa, nilikohoa mpaka akasema hivyo ndio shtimu inaingia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi nilikohoa mpaka kuna mama mwingine alikuja, akaja akasema huyu umempatia nini? Wale vijana na yule mangu mdogo akasema huyo ni shtimu, kwa hivyo muache hivyo atakuwa sawa. Baadaye wakanienua, wakasema twende pale kwa mziki. Kuzunguka pale naona mduara venye unaenda, mimi naona kama naenda huku, nagongana na watu tu hivi. Mangu mdogo ananiambia twende hivi. Nikazunguka nikazunguka pale kwa mduara. Kuna mama mwingine akaniambia wewe kwani uko vipi wewe? Akanigonga. Nikamshika, nikamvuta, akamwambia nijua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomvuta akaniambia wewe sina kujua tulifanya kazi Pride. Nikamwambia ndio mimi, ulikuwa semaje? Nikamvuta, nikampiga kichwa moja. Yule mama mdogo akasema kwani imekuwa vita? Yule mama akasema lazima tupigane huyu. Tukaanza kupigana. Tulipopigana wale vijana kumbe walikuwa wanajuana na yule mama. Wakasema nini huyu si ni yule Rehema wa Bikiomo? Yule mama akasema ndio huyo anajifanya kiherehere sana. Yule mama mdogo akasema hivi vita havijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia twende tena tuvute mbili tatu turudi. Na wale vijana wakachukua tembo chupa mbili tukaenda, kuna mahali hapo tukaenda tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoketi pale tukaanza tena kuvuta. Tukakunywa tembo tukamaliza. Tulipovuta mimi kuenuka siwezi, nimeishiwa. Wakaanza kuniinua. Sasa imekuwaje? Nikamwambia mimi sasa ndio nimeishiwa kabisa, naona nimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kumuita mamangu. Mamangu njoo nichukue, mimi ninakufa. Yule mamangu mdogo akasema, mwenyewe basi utamuita yule mtumishi wa Mungu atakuja saa ngapi? Akaanza kunibeba. Nilipofika pale kuna yule mama amesimama na vijana ndugu zake wengine. Wanasema msichana ndio yule pale mwenye alikuwa wanipiga. Yule mama akanifuata tena. Aliponifikia pale mimi nikawa ndo nimeisha, nimeketi sasa siwezi miguu. Sasa yule msichana sasa yule mama akawa amepata nguvu venye mimi siwezi. Akaja akaanza kunipiga limbao la kichwa. Wewe yule mangu mdogo na akasema huyu hawezi pigwa. Vita vikaanza pale tena. Wakaanza kupigana na yule mangu mdogo, wakapigana wakapigana. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye kulitokea kijana mwingine wa pale nyumbani. Akasema nyinyi kwani mna nini? Alipofika pale mimi nimeketi siwezi, na nilikuwa sitaki ajue kwamba mimi nimelewa kwa sababu akimwambia yule brother yangu ni mkali, ataanza kunipiga. Haya, akasema huyu sijui ana nini. Yule mangu mdogo akaanza kudanganya, huyu sijui ameshikwa na nini, wacha tumtafutie pikipiki tuende naye nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wakanibeba tukaja mpaka nyumbani. Hakika mimi nililala, nilipoamka asubuhi naona hiyo nyumba inazunguka, nyumba inazunguka. Na pale mahali nilikuwa mimi nimerenti naishi peke yangu. Hali yangu yenyewe ilikuwa ni hali ya shida. Mimi nahangaika huku na huku ndo nipate chakula. Mara sina kazi, nimeenda mjengoni, nimerudi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nilikuwa ninaishi hali nyingine ambayo ni ngumu sana. Niliishi hali ngumu, niliishi kuhangaika. Lakini nilipoamua kufika madhabahu haya, mamangu ndo alikuwa akisema wewe utaishi haya maisha mpaka lini? Maisha ya kuhangaika hivi, kulewa mara hivi. Brother yangu alipopata ile habari kwamba mimi ninaenda kulewa, akasema hata kama ni kitu naweza msaidia, siwezi msaidia, wacha aendelee tu kuhangaika. Akasema mimi nikija huko nitakuja kupiga, maanake brother yangu ni mtu wa kusafiri na kurudi. Akaniambia sasa hivi nikifika huko, maanake nimepata habari zako wewe za kulewa matangani, nitakuja kupiga mpaka nikuue. Nikamwambia ni sawa.
Hakika wapendwa, mimi niliishi kuhangaika, nilikuwa nina rent lakini ninakaa, lakini kama uko na kitu ndani yako, hakika Mungu hawezi kuacha hata kama haujajua Mungu. Mimi niling'ang'ana pale nilipokuwa nimerent, ninaenda kupiga mjengo, ninarudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo nilikuwa nikifanya kazi Nyali, na pesa ile nilikuwa nikipata sioni kitu chochote. Ile pesa mimi naona tu ikiishia hivyo. Hakika hiyo wakati nilikuja nikasimama nikapiga magoti, Mungu, nikamuita Mungu, nikasema Mungu nionekanie. Mahali nilipofika saa hii nimeisha. Pale kuna mama mwingine anaenda kanisa la Mtepeni, huyo pasta anatoka nini? Bombolulu. Akanambia, mwanangu, mimi natamani kuenda na wewe kanisani. Nikamwambia ni sawa. Tukashikana na yule mama tukaenda. Tulipofika kule wakati wa maombi, yule mtumishi akanifuata akaniambia, wewe unatokea wapi? Nikamwambia mimi natokea Shanzu. Akaniambia wewe ni mtumishi mzuri sana. Nikamwambia mimi, na kuna mtu ashawahi kuambia hivyo? Nikamwambia mimi kuna watu washaniambia, lakini sijawahi tia manani kwa sababu mimi mwenyewe sijui. Akanambia wewe simama na Mungu, Mungu atakupigania. Unapitia hali ngumu kwa ajili ya huduma uko nayo ndani unaichezea. Nikamwambia ni sawa. Niliporudi nyumbani nikaja nikapiga magoti nikaomba. Nikaenda kwa mamangu, nilivyoenda kwa mamangu nikaenda kamuelezea, akaniambia sasa inabidi uende kanisani. Tukashikana na yeye nikaja kanisani. Hakika wapendwa, nilipoingia hapa, hii ni neema tu, kwa sababu maisha yangu nilikuwa naishi, hakika ingelikuwa mtu mwingine angeshindwa, lakini kwa huduma niliyokuwa nayo ndani yangu na nilikuwa sijui, niliona tu Mungu akinipigania, akinitetea kwa kila jambo. Hakika hii madhabahu inatenda. Ushuhuda wangu wa pili, wakati nilipokuwa Saudia, mimi nilipitia hali ngumu sana. Nilipitia hali ngumu kule, lakini niliposimama na Mungu na kusimama na mtumishi wa Mungu, hakika nilifika hapa nikiwa mzima. Nilipokuwa kule nilihangaika sana. Nyumba ya kwanza niliyopata pale, nilipata pale mama. Nilipofika pale kwa ile nyumba, kulikuwa mama na msichana wake na mtoto wake, lakini huyo mtoto wake anamfanyaji kazi na nyumba nyingine. Hakika mimi nilipoingia pale, yule mama alinipenda na nini na bwanake, lakini yule mtoto wake yule msichana hakunipenda. Hakika mimi nilikuwa nikifanya kazi nikimaliza, nikiwa nimepumzika na nipata tena na niambia, wewe umeketi kama nani? Kwani ulikuja hapo keti? Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hakika mimi nilipitia hali ngumu mpaka ilipofika wakati pale kuna mashine ya kufulia nguo, lakini yule msichana alisema nguo zangu hazifuliwi na mashine. Wewe uko hapa kwa ajili ya kazi, kwa hivyo itabidi ufanye kazi kwa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi niliendelea kufanya kazi kwa mikono yangu mpaka ilipofikia wakati mimi nimechubuka kwa mikono yangu, nikampigia jenti. Mahali nilipofika sasa hivi mimi siwezi. Kama mwezi niregesha Kenya, mimi niko tayari kukimbia. Hata kama nikufa mimi nitakufa. Nikamwambia mamangu, mamangu akasema usifanye hivyo. Yoyote nitakayemwambia yoniambia usifanye hivyo. Nikamwambia ni sawa. Ilifikia wakati pale kulikuja wageni. Yule msichana alipotoa, tukatoa chakula. Yule mama alipika, akaniambia nichukue nini ya kwenda nini kutandika pale kwa chakula. Nikachukua nikaenda. Venye natandika kila siku tukila ndio hiyo. Mimi nikaenda nikatandika. Kurudi wananiambia umeenda kutandika vipi? Aliporudi hivi akaja akanipiga mbao. Nikamwambia kama ni siku ya kuniua basi ni leo. Nikamsukuma. Nilipomsukuma mimi nikatoka nikateremka chini kwenye room yangu. Nikaenda nikapiga magoti nikasema, Mungu, mahali kama huku ulinileta nije nifie huku basi nitakufa, lakini kama ulinileta na nitarudi nikiwa hai basi simama na mimi. Nilipokuwa ndo napiga magoti nasikia msichana ndo huyo amekuja, amefika kwa mlango, yagonga mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema huyu simfungulii mlango. Anapiga kelele pale na watoto, si ufungue mlango, ufungue mlango. Nikamwambia mimi siwezi fungua mlango. Walisimama pale, mimi sikufungua mlango. Kumbe yule msichana alikuwa amebeba kisu na babake na mamake walikuwa kule na wageni, hakuna mtu mwenye yuwajua. Sasa mimi nikawa ndani nikaomba nikamaliza, mimi sikufungua mlango. Baadaye aliposikia mamake ndio huyo ateremka akarudi, wakakutana na mamake akiwa ameshika kisu. Kuna kijana mwingine pale mtoto wa dadake ameshika nini kijiti. Haya, alipokuja yule mama kaja akaniita, akaniuliza shida nini, nikamwelezea. Akaniambia basi yule ni mtoto, wewe nikikuangalia hivi nakuona ni mkubwa, yule ni mtoto, acha msamehe, twende ukoshe vyombo, uondoe vyombo uoshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilirudi mimi kwenda kuosha vyombo, nikamaliza, akaniambia chukua chakula ule, nikachukua chakula.
Nikala. Baadaye nilikuwa nishampigia agent, nishamuongelesha agent wa huku Kenya Nairobi. Agent wetu alikuwa ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kesho asubuhi hakuna kufanya kazi. Wewe keti hapo uamue, wewe omba Mungu useme leo mimi sitafanya kazi. Wakiamka asubuhi wakupate pale hujafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi wapendwa, niliamka nikaketi pale nje na bagi langu. Walipoamka yule mama kuniangalia sijafanya lolote, akatoka nje kunishtukia huko chini. Alipotoka akanipata nimeketi kwa geti. Akaniambia ni nini? Nikamwambia mimi nataka mniregeshe kwa ofisi. Kwa nini? Nikamwambia mimi nataka mniregeshe kwa ofisi, siwezi fanya kazi. Wakaniambia ingia ndani uende uoshe vyombo alafu nikupeleke. Nikamwambia mimi siwezi fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, mimi niliketi pale, alipokuja yule kijana wake akaja akamwambia basi itabidi tumregeshe. Nikachukuliwa nikaregeshwa kwa ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa kwa ofisi kama wiki 3. Nikapata bosi mwingine. Nilimpigia simu mtumishi wa Mungu akaniombea, nikawa naongea na mamangu ananiombea. Waliponiombea nikapata bosi mwingine. Alipokuja bosi, Bwana Yesu asifiwe, tukaenda na yeye. Tulipofika kule ilikuwa ni kazi ya kinyanya. Kile kinyanya nilipofika pale kilikuwa kinanipenda vizuri, lakini hakikujua mimi ni nani. Ile siku ya kwanza niliingia pale, yule nyanya alinipenda, watu wote mpaka wakaniambia wewe nenda uoge, uende ulale. Wakaenda wakanifanyia shopping, mimi sikuwa navaa uniform, wakanunulia madera, wakaniletea bagili yule nyanya, lakini hakujua aliyeletwa pale ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nilipofika wiki ya kwanza, ya pili, yule nyanya, hakika wale Waarabu hawajui kuroga. Bwana Yesu asifiwe. Yule nyanya alikuja akiwa yuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa yuko uchi, mimi bado niko macho. Ametoka huko na nguo zake, amekuja pale kwa mlango wangu, na walikuwa wanasema usifunge mlango, wale wao hawapendi ufunge mlango. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi sitaki ufunge mlango, mimi nikiwa na shida huku utajuaje? Nikamwambia ni sawa, na mimi sikujua yule ni mbaya. Hakika wapendwa, venye mimi napiga magoti nikiomba, naomba ile siku nikaomba nikamaliza, nikawa niko online tu nacheza na TikTok zangu. Nasikia kimlango ndio hicho kinasukuma. Bwana Yesu asifiwe. Akasukuma mara kwanza nikajua huyu anataka kuingia, wacha nione anafanya nini. Nikachukua mtandio nikajifunika, akajifanya kama nimelala. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, alikuja kwa mlango akasukuma mlango, akaona mimi nimelala, nikajifanyisha kama ninang'orota pale, nasema ili ajue mimi nimelala. Bwana Yesu asifiwe. Aliposukuma mlango akaingia. Alipoingia mimi nimejifanya kama nimelala, namuona yuko uchi, wanakuja hivi na mti wake, hajui kutembea, hawezi kutembea kwa sababu ana miguu mibovu. Akaja hivyo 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 mpaka hapo mbele. Sasa sijui alikuwa anafanya nini. Akaanza akaja akageuka akaja kinyume nyume hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume nyume mpaka kwa kitanda akaketi. Alipoketi, mimi wapendwa sijui Kiarabu, nikamwanzia Kigiriama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia haya hawezi tuani ku. Kuzire halali. Haya mapema gata sizarala. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, yule nyanya alishtuka akaanza kucheka. Yuko tupu tupu kabisa. Na mimi vile akitoka hivi nikaanza kumchukua picha. Akitoka hivyo akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakika asubuhi yule nyanya alianza kunitukana. Alinitukana. Nikiingia huku yuko na mimi waje yanitemea mate. Mimi sasa pale niko muoga bado. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema huyu nikimgusa sitaletwa balaa hapa. Nikienda huku naosha vyombo aliwanitemea mate. Ikafikia wakati pia mimi, Bwana Yesu asifiwe. Wale wasichana waliponizoea nikawa naosha vyombo. Si amezoea kija pale wanitemea mate. Mimi nami nikijua ndio huyo yuaja na kunywa maji, naweka kwa mdomo. Akifika pale akinitemea mate na mimi namtemea maji kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Tuliendelea vile mpaka akiwa alikuwa yuko na fimbo. Alipokuja pale siku nyingine alikuwa yuko na fimbo, ile fimbo yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaja kanipiga hiyo fimbo kwa mgongo, na mimi nikachukua fimbo ya nini ya maamri kampiga nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi ninaona Mungu sana. Ninaona Mungu kupitia hii madhabahu. Mimi mwenyewe nilipokuwa kule nilikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Na nilikuwa niko na group yangu kwa nini kwa WhatsApp ya watu wa maombi. Na tukawa tunaomba pale, lakini mambo yenye nilikuwa nakutana nayo ilikuwa ni mazito. Na ingelikuwa ni mtu hivi hivi angerudi akiwa salama. Maana chochote kile atakachofanya mimi nilikuwa nakiona. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, ningependa kuambia hata kama kuna mtu anataka kuenda kule, Siwezi waambia msiende, maana yule bosi wangu sio ambaye atakuwa bosi wako, lakini utakapofika kule jaribu kuwa na Mungu ndani yako na uombe sana, maanake ingelikuwa sio Mungu mimi nisingerudi nikiwa salama. Maana hali nilizopitia nazo kule ni ngumu na ni nzito, na ingelikuwa ni mtu hivi hivi kama huku venye nilikuwa navuta bangi na leo anafanya usharati, hakika ningeuliwa kule nikarudi nikiwa maiti. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake alivyonipigania.